Give you praise and I give you glory. Thank you for your loving kindness. Thank you for your faithfulness. You are Jehovah Akodesh. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mwokozi. Nasi tunajitisha na kujisalimisha kwako, e Mfalme wa Falme. Lihimidiwe na libarikiwe jina lako takatifu. Nasi tunasema wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiwe mchungaji mwema, nasi tu kondoo wa malisho yako. Siku ya leo, e Bwana, uliyoikusudia tujihudhurishe mbele zako, nami nakuomba e Mfalme, muhudumie kila mmoja katika eneo la uhitaji wake. May you change their story. May you silence every voice of the afflictor. May you pull them out of every pit where the enemy has pushed them. Wavushe mipaka hapo shetani alikosema watavuka. Wafutie makosa, dhambi na uovu wa kila aina. E Bwana, nami nakuomba, ikiwa tumekutenda dhambi, e Bwana, samehe na urehemu. Tustahilishe tena kusimama mbele zako, e Bwana. Tuwezeshe kunena yale yaliyo ya kwako, e Bwana. Kwa aliye mgonjwa, nami nakuomba e Mwokozi, kwa sababu wewe ni Yehova Rafa, Bwana Mungu tuponyaye. Let there be healing action in this place today. Kwa huyu aliyesumbuka na nira ya kushutumiwa, kusingiziwa, kukimbizwa na kufuatiwa na wabaya, na kuomba e Bwana, weka mpaka kati yake na wabaya hao. Nami nakuomba e Mwokozi, kwa kila anayesumbuka na uchumi, anayesumbuka katika mapato yake, anayeteseka akitafuta kazi na ajira, Yesu mwana wa Daudi, wasikie watu wako, wahurumie siku ya leo. Neno lako linasema heri mwisho kuliko mwanzo. Nami nakuamini kwa ajili ya mwisho ulio mwema. Wasaulishe mateso na tabu zao, wasaulishe magonjwa na kila aina ya usumbufu, kwa kuachilia uponyaji nawe kuhusika na maisha yao. Na kuita e Mfalme wa falme, na kuita Mungu wa miungu. Nami nikuomba e Bwana, kama tukuitapo nao unasikia na kutenda, hata leo watendee watu wako. Tenda yale ambayo unaweza kuyatenda. Do what only you can do, our Lord and our God. May you change what has remained for so long and needs a change and a transformation. May you restore the lost seasons. May you restore the lost opportunities. May you restore the lost connections. May you do something new in the life of somebody. Nami nakushukuru e Bwana, kwa sababu shetani ameshindwa. Kama umetuleta umbali huo, hakika huwezi kutuacha tuishie njiani. Na kuamini kwa ajili ya watu wako e Bwana, kufanikisha mipango walioanza nayo mwaka. Katika uwezo wao hakika hawawezi, lakini kwako kuna uwezo. Maana neno lako linasema si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wako. Nami nakuomba e Mfalme, ingilia kati yanayotuhusu, jihusishe na tunayojihusisha nayo, shuka katika uwezo wako na mamlaka yako, tenda mambo makuu e Bwana. Ijulikane tulipokuchagua wewe, hatukwenda njia ya upotevu. Ijulikane tulipoamua kukutegemea wewe, wewe ni mwaminifu na ni wa kweli. Wengine wanapotaja magari na farasi, sisi tunalitaja jina lako Bwana Mungu wetu. Wengine wanapotegemea mali walizonazo, tunakutegemea wewe pekee. Nami nakuomba e Bwana, asubuhi ya leo, mwekee alama ya ulinzi, mwekee alama ya kutofautishwa, mwekee alama ya kuinuliwa. Wengine watakapoanguka, yeye ainuliwe katika jina la Yesu. Wengine watakaposhindwa, wape neema ya kufanikisha. Nami nakuomba e Bwana, preemptively I pray for everyone, wakutanishe na neema ya kufanikiwa kimaisha, wakutanishe na neema ya kushika uchumi ulio mwema, wakutanishe na neema ya kushika pesa, wakutanishe na neema ya kusonga mbele na kuamini Mungu wa baba yangu Major One. Yakobo alipokuwa katika taabu zake alimuita Mungu wa baba yake Ibrahim. Nami nakuita Mungu wa baba yangu Major One kwa ajili ya kila mmoja wetu, e Mfalme. Change somebody's story today. Let there be a new beginning, a new dawn. Let there be a new testimony, O Lord. Kuwepo na muujiza maishani mwake, kuwepo na ushuhuda mpya, e Bwana. Vilivyowashinda madaktari, wewe unaweza, wewe ni mponyaji. Vilivyowashinda ndugu na wazazi wetu, wewe unaweza, e Bwana. Nami natabiria siku hizi 7 mbele yetu, e Mfalme.
Ziwe siku za kurejeshewa, ziwe siku za kufanikiwa, ziwe siku za kupokea, ziwe siku za kukumbukwa, ziwe siku za kuinuka. E Bwana, kama walivyokukimbilia wasiaibike kamwe. Na waweka mbali na roho za aibu, na waweka mbali na kushutumiwa, na waweka mbali na gereza, na waweka mbali na vifungo, na waweka mbali na roho za makosa, na waweka mbali na kudhalilika. Yesu mwana wa Daudi, wakumbuke wanaume kwa wanawake, wakumbuke vijana wa kike na wa kiume, wakumbuke watoto wetu. E Bwana, katika sizoni hii tusimame tulitukuze jina lako, kwamba wasomapo masomo yao wewe umewapa kuwa vichwa na sio mikia, na kuamini kwa ajili ya biashara ya kila mmoja wetu, hasa zile zinazoanza. E Bwana Yesu, may you prosper them in the name of Jesus. May you prosper them in the name of Jesus. Kwa kila mkono unaojishughulisha, e Bwana, wafanikishe katika shughuli zao. Sante Bwana wa mabwana. Nami nakuomba wawekee mgojezi vinywani mwao, maneno yatakayoleta majuto yasipite vinywani mwao, e Bwana. Na kuomba e Bwana wa mabwana, maneno yatakayotuletea majuto yasipite vinywani mwetu, e Mwokozi. Nami nakuomba e Bwana, njia itakayotuletea uharibifu hiyo tusiiendee kwa jina la Yesu. Mahusiano ambayo yangetuletea anguko, hayo yasiendelee kuanzia leo. E Yesu mwana wa Daudi, nakuita kwa ajili ya kila mmoja wao. Sikia maombi ni kuombayo, sikia maombi ni yaombeayo watu wako hawa. Tenda wewe mfalme mwema, tenda wewe mchungaji mwema, ongoza njia nasi tutafuata, fungua milango nasi tutapita hapo, tutengenezee njia iliyonyoka e Bwana. Guide us in the ways that are yours, O God. May you lead the way and we shall follow. For you are our good shepherd. You are our great God. You are the one who knows it all. Tunaweka chini heshima tunazopewa na wanadamu, tukisema heshima na ukuu na utukufu vikurudie wewe pekee. Tunaweka chini umaarufu wanadamu wanaotupa na tunaliinua juu jina lako wewe pekee yako. Bwana, tunakutukuza wewe uwezaye yote. Tunakuhimidi wewe mfalme wa mafalme. Tunakuhimidi wewe Mungu mwaminifu. Tunakuhimidi wewe usiyebadilika. Tunalitukuza jina lako kwa pamoja. Asante wewe usiyeshindwa na jambo. We magnify your name, O Lord Jesus. We bless you, our Lord and our God. Thank you, you have seen us this far. Thank you, has been on our side. Thank you, has not given us to the hand of the enemy. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo ya watesi wetu. Tunakutukuza na tunakushukuru e Bwana. Asante Mungu wa miungu, asante mfalme. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako takatifu. We bless you, our Lord and our King. Thank you, Lord Jesus. We bless your mighty name. Worthy are you forevermore. We bless you, our God and our King. We lift your name on high. Worthy are you, O King of glory. Thank you, Lord Jesus. Blessed be your name, O God. Worthy are you, O loving Father.